Vanessa,
Bianco.
nakumbuka jana nimeongea nini?
Ya, nakumbuka. Ulituambia unataka utupeleke kwenye chanzo cha maji ambayo tunatumia kata ya Kimo, kata ya Iponjola na kata ya Itete.
Basi nakumbuka. Tekla yuko wapi kwanza?
Teka nadhani nimetoka, si ndio Jackie?
Mbona aliondoka toka asubuhi?
Toka asubuhi hayo.
Akifika mwambieni ajiandae afanye maandalizi kesho, natakiwa tuondoke mapema. Sio, umenielewa?
Ah.
Tuondoke mapema. Ni parefu kidogo kutoka hapa.
Pana kaumbali.
Sahihi kabisa. Lakini kitu kingine ni maji fulani masafi sana ambayo yani kabisa nitakiwa lazima nionyeshe.
Ndio.
Na unajua kuna wakati mwingine vyanzo vyetu lazima mvijue, tunafurahia kilicho cha kwetu. Na nadhani mtafurahia mazingira kama haya.
Ah.
Na chanzo kinapotoka, yani chanzo chetu ni kizuri sana. Yaani yale maji wewe mwenyewe utafurahi.
Ndio.
Ila nasikitika huyu Jackie. Jackie yangu na bahati mbaya. Na kesho si ndio naenda shule.
Kwa nini?
Kesho naenda shule. Kwa wewe Jackie utakaporudi toka shule, shule zikifunga, ndipo nitakupeleka peke yako. Au ngoja niende nao kesho. Kwa hiyo utanisamehe anko wangu.
Jamani mdogo wangu mwe.
Mimi unasamehe, nitamani kwenda.
Ndio hivyo anko wangu, lakini uvumilie. Anko sina baya.
Nikifunga tu.
Ukirudi tu cha kwanza tu, anko vipi nakumbuka ile ahadi? Nikuchukua tunakwenda.
Lakini anko hapo ukisema utakuwa naye mwenyewe tena utakuwa unanitenga tena mimi.
Hapana, wewe si utakuwa umeenda kule umeshaona.
Nita kama tu support, yani kuwapa support.
Basi nitafanya kitu kimoja, wewe ndio utakayempeleka.
Ndio. Eh, hapo sawa, unasemaje Jackie?
Au unasema
Ndio, mwezi wa 12 nafunga shule tena.
Eh, nitampeleka mimi.
saa 12, lakini ukasome, usianze kuwaza mambo ya kijinga.
Sawa.
Sawa. Kwa hiyo nadhani ndio hicho. Kwa kesho kabisa muda tuondoke saa ngapi?
Asubuhi kwa kuwa umesema pana umbali, tuwahi asubuhi ili tufike mapema tukatalitalii.
Basi kwa sababu tuna gari hamna shida. Haya, endeleeni.
Kawe na safari njema.
Anko, hivi huyu vitu vya shule si tukamnunulia?
Nimekumbusha jambo la busara.
Eh, hujaacha ile.
Una busara wewe, unampenda sana ndugu yako.
Nataka asome.
Sasa nikwambie kitu.
Ndio.
Kuna hela fulani nimeweka, utachukua pale kwenye nani? Nimeweka kwenye friji, nimeisahau, lakini ndio ilikuwa ni bajeti ya ujamaa. Usikie wewe.
Ndio.
Ukafanya mahitaji yote, ukishamaliza wewe. Vitu vingine ukiona hela imeshoti, nitafuteni.
Sawa anko.
Usije ukachelewa kesho asubuhi nafika naambia sijui kitu fulani sijanunua. Utakorofisha.
Asante.
Asante anko.
Haya. Basi hamna shida. Haya.
Maliza basi tuende sokoni. Au?
Bado nywele moja tu.
Okay, poa.
Haya.
Nani wewe? Unagonga gonga tu mlango.
Boni hapa afande.
Tony, unataka nini?
Shida afande.
Una shida gani?
Na shida humu ndani afande.
Una shida gani sasa? Zungumza na kuuliza, alafu naangalia huku, niangalie mimi usoni. Niangalie usoni mimi, sio naangalia huku unazungusha macho yako.
Naomba afande, na shida.
Upo peke yako?
Niko peke yangu afande. Sina mtu kabisa huko.
Haujashika kitu mkononi?
Sasa sijashika kitu chochote afande.
Fanya mikono yako hivi.
Hii hapa afande.
Na usimame vizuri. Haya, simama hapo hapo. Mlinzi kawaida anasimama huko, anasimama huko.
Afande, mimi hayo siyajui, mimi na shida tu ndani.
Ngoja, simama. Haya, simamia hapo. Una shida na nani? Simama vizuri, usisogelee huko. Una shida na nani hapo? Zungumza.
Afande, humu ndani nimekuja nina shida na Vanessa afande.
Vanessa, haya, andika jina lake kwanza hapa ndio huo mtoto.
Naomba peni afande.
Sina peni.
Afande, mimi sitembei na peni. Na shida na Vanessa afande, naomba nisaidie nionane naye.
Piga magoti kwanza.
Nyundo, kuna nini hapo?
Ngoja sasa. Usifanye mamdomo alafu haribu kazi.
Kuna nini hapo?
Wewe, sogea kwanza hapa. Nimesema andika jina.
Nyundo, ni mgeni wangu.
Sawa, ni mgeni wako. Alafu mbona una move sasa? Segerera huku bwana.
Tupishe tunaongea.
Niwapishe, mwambie we makini lakini.
Sawa, tupishe.
Bosi amesema siingie mtu yoyote hapo.
Sawa.
Wewe una nini bwana wewe?
Nyundo, tupishe basi. Achana naye.
Mimi sio yuko makini sana.
Mjomba unanikataza tunanili.
Niko makini.
Mkali wewe.
Salama za kwako.
Hata simu upokei.
Nikuachaje?
Mimi nilikuwa sio muda mrefu pale. Wakati wewe umetoka mimi. Kuna shida gani kwani?
Naye, samehe basi.
Sikiliza tuende nje. Tuna muda huo.
Tuende wapi? Tuende wapi?
Mimi ndio kutoa surprise nzuri sana.
Okay.
Nje basi. Ndio kanifungua.
We Nyundo wewe.
Nini bwana?
Njoo tufungulie mama.
Naam.
Sasa sikia. Natoka kidogo.
Umeanza yaani hapo unataka nipagawe yani.
Jamani Nyundo, umeona redio yako hivi mbaya? Sasa kuna redio zimetoka sasa hivi, mimi nitakununulia. Si unajua?
Sogelea huku, huyu asikae karibu na wewe huyu na
Sikiliza sasa afande, mimi kwanza
umekuja na kitu gani unataka unipe hela wewe?
sikiliza afande, sikupi hela afande, nakupa chukua fimbo, chukua fimbo.
Sikunipe jero hapo.
Anawahi kurudi kabla mwezi wa
Saa ngapi narudi?
Sasa hivi narudi nakuletea na redio mpya.
Wewe unanipa nini
Nyundo, nifungulie basi.
anakuja na redio.
sasa wewe?
Redio mpya nakuja na wewe nifungulie. Si unapenda redio?
Njoo nicheze magemu kwanza.
Utacheza, nitakuletea bana.
Na utoki hapa.
Basi chukua.
Ni dakika ngapi?
Tarudi sasa hivi nawe, nifungulie basi niondoke.
Umeniahidi redio.
Sawa. Basi nifungulie.
Baba akija nimwambie umeenda wapi?
Kusoma, mwambie tu mimi nakusoma na
Mwenzio yuko wapi?
yupo huko nje.
Atangulie kutoka kwanza huyu. Toka kwanza wewe. Umesema jina lako unaitwa Boni. Kuwa makini na wanaume weupe hao. Simu nikupe, umesema unaikuta sinacheza magemu au nikukatalie usiende?
Nielewa. Naomba basi mimi hata angu anarudi niambie.
Au usiende nikukatalie.
Basi Nyundo baadaye.
Haya, njoo kwanza. Njoo, sogea kwanza.
Jamani.
Huyu jina lake ni nani?
Boni.
Ukoo wake.
Boniface Mwandiga.
Dakika mbili usichelewe kurudi hapa.
Haya, bye.
Na sivyo hapo nitachangamka mimi. Unipa simu nacheza magemu alafu. Shenzi wewe. Kajero kenyewe kasigara, hata bosi mwenyewe ameninunulia shati ya kitenge napendeza mwanzo mwisho. Na usichelewe kurudi. Magemu sasa, mbona password ameweka? Afu huyu binti huyu ni mjanja huyu. Usiku wa leo mambo gonga.
Shikamoo bosi.
Mambo jambo.
Sijambo, samani kidogo, nina shida nizungumze kidogo na wewe bosi. Naomba radhi.
Zungumza, zungumza.
Unajua bosi, kwenye huu mkoa umezunguka sehemu zote, umekuja kunipata kijana wako mmoja, nimetulia zangu, nina nguvu zote za kukaa getini. Bosi wangu, umeninunulia na kavazi hapa. Kipindi hicho nyie mnakuwa ndio nyimbo ambazo umeniwekea kipindi hicho, zile mtu anacheza kidogo mpaka anakata na ndara, wanarudi nyumbani, umekataje ndara? Waliweka wimbo wa kusheki hivi. Kwa hiyo baada ya kuniwekea tu nyimbo tuzuri humu, ndio nakaa pale getini nazidi kula maisha. Lakini bosi wangu, nakukubali sana bosi. Unajua nilipokuona umetulia hapa, unaenjoy mdogo mdogo, nikasema bosi nikazungumze naye angalau maneno haya mawili anisikilize. Pamoja na kwamba tutanisikiliza, lakini ukiondoka nyumbani hapa bosi, wao wanaanza kucheza singeli humu ndani, lakini haya mimi siyaongelei, tuyaacha pembeni. Nilikuwa nataka nikushauri bosi, yani kwa sababu na watoto wengi hapa nyumbani hapa, na nilikuwa nasema uoe mwanamke bosi.
Wewe Nyundo, hivi unachozungumza kinahusiana nini na kazi yako?
Na
Nakuuliza tena kwa mara ya pili Nyundo, hiki unachozungumza kinahusiana nini na kazi yako?
ndio ukinijibu hivyo najua tayari pamechangamka bosi.
Nyundo, kazi ambayo unaifanya ni kazi gani hapa nyumbani?
Ya ulinzi na kufagia usafi hapa nyumbani kwa hesabu.
Sasa hiki unachozungumza kinahusiana na ulinzi wako?
Naomba radhi.
Ukija kurudia tena ujinga huo nitakucharaza bakora kama sikufahamu. Hebu nonda kaende na kazi.
Bosi, sawa.
Shenzi. Nyundo, njoo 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 njoo. Njoo njoo njoo.
Usinipige sana bosi.
Nyundo, sikiliza.
Sawa.
Ukija kurudia tena ujinga huo kuna uwezekano hata kibarua chako kikata nyasi. Hebu kaendelea na kazi. Kali ujinga ujinga tu.
Baby, kwa lengo la kupita mazingira haya mpenzi wangu, kuna jambo ambalo mimi kweli siafiki mpaka sasa hivi kadri ninavyozidi kuendelea. Mpenzi wangu, mimi swala ambalo linaendelea hapa halinipendezi. Nilikuwa ninaomba uachane na swala lako la kucheza muziki kwenye masherehe, kwenye maukumbi. Hili swala mimi sijalipenda mpenzi wangu.
Yaani unataka uniachinishe mimi na kucheza mziki? Sijakuelewa. Nieleweshe, yani nimekuja nikusikilize mpenzi wangu unasema nini. Kumbe ni swala la mimi kucheza mziki.
Baby, maana yangu ni kwamba unaenda kumaliza masomo yako hivi karibuni. Sitaki uwe na mambo mawili kwa wakati mmoja. Hili swala linaniumiza kwa muda mrefu, ndio maana nilikuwa nashindwa kukuambia, lakini leo nimeona nikufungukie nikwambie ukweli. Mimi sipendi sana wewe issue unavyocheza cheza huo muziki. Lengo langu mimi naomba uachane na hili swala la kucheza muziki mpenzi wangu.
Yaani kiufupi nisikie bila. Mimi kuachana na swala la kucheza mziki siko tayari. Si unanielewa? Yaani ni kweli wazi kabisa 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 kabisa. Mimi kuachana na swala la kucheza mziki, babangu, hilo haliwezekani. Yaani ni kipaji changu. Unataka uniulie kipaji? Ah, siko tayari baba kwa kweli. Yaani katika hili kama ndio ulichokuwa umeniitia hapa, siwezi kwa kweli. Siwezi. Naomba tu niende nyumbani, siwezi.
Baby, mimi naamini unanipenda. Na kama haunipendi, basi hili swala hautanisikiliza. Ila kama unanipenda kweli, ninaamini utanisikiliza. Lengo langu ni zuri sana. Hii issue ya kucheza wala sio nzuri kwa upande wako. Kwa naomba unisikilize mpenzi wangu. Naomba uachane sana na hili swala la kucheza. Sitaki hata kulisikia kwenye maisha yangu. Nakupenda sana na naamini unanipenda. Kama kweli unanipenda kama ninavyokupenda, utalifanyia kazi. Unaweza ukaenda.
Okay, kama ulivyotaka sawa. Umeniambia niondoke, si ndio? Okay, nimekubali. Naondoka zangu, nenda zetu kwetu. Najua wewe.
Njoo.
Shikamoo mjomba.
Vani, nimesikia taarifa zako.
Be.
Vani unacheza muziki. Vani una dance. Hivi Vani, ni lini na wapi tulikaa mimi na wewe ukaambia anko wangu sihitaji kusoma, nahitaji kudansi? Na kuuliza tena, ni lini na wapi tulikaa na mimi anko wako mimi ukaniambia anko sihitaji kusoma, nahitaji kudansi?
Hapana, hatujawahi kukaa mjomba.
Unahitaji kusoma, unahitaji kudansi?
Mimi
Na kuuliza tena, unahitaji kusoma, unahitaji kudansi?
nataka kusoma mjomba.
Sasa nakwambia hivi, huo upuzi wako ukiendelea nao utanifanya mimi anko wako niwe mbaya kwako. Hebu toka hebu. Sasa umeshanitibua. Anko, niambie.
Anko, mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie.
Nimekuja hapa kuomba msamaha kwa kile kitu ulikuwa umeniambia jana. Nimeona nina makosa kweli, mimi ni mwanafunzi, napaswa niwe busy na masomo, lakini mimi nikawa najihusisha na swala la kucheza muziki. Naomba unisamehe anko wangu, sitorudia tena.
Anko wangu, nishakusamehe. Nikusamehe kabisa, sina kinyongo. Ila ninachotaka anko wangu usome, na umeniahidi kwamba utasoma na kwamba usome. Msingi wa maisha yako ni elimu. Masuala ya kudansi ukishasoma utadansi tu, lakini anko wangu na akili unajua, ila wewe mwenyewe unaharibu.
Ndio.
Nakupenda sana anko wangu.
Anko, asante kwa kunisamehe. Asante sana.
Usome lakini ila umeniahidi ukumbuke.
Sawa, nasoma. Ndio.
Basi endelea na mambo mengine.
Haya, kuna kazi nilikuwa nafanya baadaye.
Basi hamna shida anko. Haya anko.
Haya.
Haya. Anko.